Karibu katika maombi ya kukemea udhaifu wa homa. Pengine unashambuliwa na roho za magonjwa, kuna homa inakusumbua, unawaza utapata wapi msaada wa uponyaji. Mungu ndiye msaada wako, ndiye tegemeo lako na ndio kimbilio lako. Kila aliyemkimbilia Mungu, hakuna ambaye ameaibika, hakuna ambaye amepata aibu kwa kumkimbilia Mungu. Yeye ndo aliyekuumba, anajua kila kiungo katika mwili wako, anajua kila kitu kinatakiwa kifanye kazi kwa namna gani katika mwili wako. Kwa hiyo Mungu anakujua vizuri kuliko hata wewe mwenyewe unavyojifahamu. Mungu anaelewa kila kitu, mpaka hesabu ya nywele zako anajua ziko ngapi. Basi amini kwamba Mungu atakusaidia na atakuponya huo udhaifu na kupa pole sana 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 sana, hata kama unatumia dawa, uko kwenye utaratibu wa kidaktari, au pengine umepata tu mashambulizi ya kiafya, unawaza namna gani ya kupata uponyaji. Maombi pia ni dawa. Maombi ni dawa. Tumia maombi haya, fanya maombi haya yarudie mara tatu. Rudia maombi haya mara tatu, utaona kabisa hiyo hali imekuachia. Kama umepata ni mchana, ni asubuhi, basi tenga mida yako mitatu tu, rudia maombi haya, utapokea uponyaji kabisa kabisa. Uko mwingine baada ya maombi haya tu utajiona umepata uzima na umepata wepesi. Ondoa shaka, mwamini Mungu. Basi kama kuna mahali pana kusumbua, kama ni tumbo, kama ni kichwa, ni mgongo, ni macho, ni chochote kile ambacho unajisikia kama kina maumivu au kinaleta shida kwenye mwili wako, kama ni homa kiujumla, ni mwili wote unakusumbua, basi unaweza kuweka mkono kwenye kichwa chako. Bwana Mungu, nasema asante kwa kunipa kibali cha kumwombea mtu huyu wakati huu. Ninatambua kwamba Mungu umemuumba na unajua kila kitu katika mwili wake. Baba, ninakusihi kwa neema uliyoweka ndani yangu, ninaomba Bwana neema hii ihame iende paka kwa mtu huyo ikampe uponyaji. Ile neema uliyoweka ndani yangu ya uponyaji, ile neema uliyoweka ndani yangu kama mwombezi, nami naenda kukausha huo ugonjwa, naenda kukausha hiyo chemichemi ya ugonjwa. Ninaleta maombi haya na kuyafanya yawe maombi halisi katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi amekutana maombi haya muda gani na siku gani, na yageuza maombi haya na kuyauisha. Natuma malaika wayauishe, wayafanye maombi haya kama niko naomba na mtu huyu moja kwa moja. Ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninapangua kila roho za magonjwa ndani yako, zikuachie kuanzia sasa. Ewe udhaifu, haya achia, achia kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu inapita ndani yako. Hiyo nguvu inapita, utaona kama kuna hali ambayo inaanza kubadilika ndani yako, maana uko pako unanitoka wakati huu. Uko mtu wakati huu unafunguliwa, uko mtu wakati huu unafunguliwa, uko mtu wakati huu unafunguliwa. Umegusa mahali hapo, iko nguvu ya Mungu inakufungua. Hayo madhaifu yanakuachia. Ewe ugonjwa ondoka, ewe homa ondoka, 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 toka, toka ndani ya mwili huu. Ninakukataa, toka, pigwa kwa jina la Yesu. Nakemea udhaifu wote, toka, yeyuka, kila ugonjwa ukuachie kuanzia sasa. Huo ugonjwa ukuachie, huo udhaifu, hayo maumivu yayeyuke, pigwa moto kwa jina la Yesu. Nayeyusha maumivu yote, nayeyusha homa yote, kujisikia vibaya, joto kupanda kwenye mwili kupita kawaida, naliyeyusha, nalishusha, kujisikia baridi, kujisikia kuumwa, hata ueleweki unaumwa kitu gani. Pigwa wewe pepo, toka ugonjwa, yeyuka, pigwa moto, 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 moto. Hilo joto lishuke kwa jina la Yesu, hiyo baridi iondoke, toeka, haribiwa, pigwa kwa jina la Yesu. Nayeyusha kila udhaifu katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Na kutabiria uzima, naingiza uzima ndani yako. Naenda kila kinyume na taarifa ya ugonjwa, na uambia mwili huo wa kwamba upokee uzima, ya kwamba upokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Natamka wewe ni mzima na utakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, nguvu za Mungu zikufungue. Pokea uzima kwa nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Naona kuna mtu anapokea nguvu ya Mungu, kuna mtu anafunguliwa wakati huu. Naona kuna maroho yanakuachia, huo ugonjwa unakuachia, hayo maumivu yanakuachia, hilo joto linaondoka. Pokea uzima, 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 pokea wepesi katika jina la Yesu. Kila uzito toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Uzito wote uyeyuke katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea wepesi mahali umegusa, uwe mzima, uwe mzima. Funguliwa, funguliwa hicho kifungo katika, pigwa kwa jina la Yesu. I command power, I command power, I command power. Ninaamuru nguvu, nguvu ya kimbingu ikufungue katika jina la Yesu. Kila minyororo ikatike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Filipo Ndelwa. Ninaamini kwamba Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unatamani uendelee kuungana nami katika maombi ninayotoa kila siku, basi unaweza kunifuatilia kwa njia ya YouTube kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Ukiandika Pastor Godwin Ndelwa au Godwin Ndelwa au maombi ni dawa, utaungana nami. Mungu akubariki sana. Natamani kuwasiliana nami moja kwa moja, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp hapo. Wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp, niambie, na kama kuna muujiza ambao Mungu amekutendea basi nishirikishe. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.